Alimwendea akamkamata, zikapakwa maganga. Na ndio maana ukipiga simu ama ukiongea na yeye leo anakuwa mkali, kesho anakuwa mzuri, kumbe si kupenda kwake, kwa sababu kuna mwanamke aliyemshikilia kwa nguvu za giza, anamwachilia leo, anamwachilia leo, anamwachilia leo, anamwachilia leo, anamwachilia leo, anamwachilia leo. Maana ninachoma maelezo, ninachoma uganga wake, ninachoma mapepo yake, ninachoma choma, ninachoma choma hiyo maelezo yake, ninachoma choma huo uganga wake, ninachoma choma hayo matawi yake, ninachoma. Kombolewa aliyekuendea kwa mganga. Yaani ninaonyeshwa hata mume mwingine alituma kitu. Kuna mumeo alituma nguo yako, akaja akatoka nayo bila kujua, kumbe alikuwa ametumwa na yule bibi liseterikamonamo, akaipeleka mpaka kwa mganga, akasema akimwona huyu bibi yake ni sawasawa na kumwonana na nyoka. Ndio maana akikuja kwako unajaribu kuongea neno zuri, lakini unaambiwa ni mjinga, lakini unaambiwa hauna maana, kwa sababu wamerogwa, kwa sababu wamerogwa. Nina hayo maagano yake ninavunja vunja hizo maagano zake, ninavunja vunja, vunja vunja, vunja vunja, vunja vunja, Yesu vunja hizo maagano zote. Wanafunga maisha yako, wanafunga maisha yako. Wengine ulitoka katika kanisa la mtu, lakini bado ulipotoka uliinuliwa maroho makubwa, kakuwa utaenda utahangaika. Ataisahau hii siku ya leo, hii siku ya leo, hiyo siku ya leo hatawaisahau. Maana hizo madhabahu zake zinamrudia mwenyewe, inamrejeshea aliyowarushia, inamrejeshea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu zake zinamkula mwenyewe na roho yake, hiyo maroho yake yamrudia, yamrudia, hiyo anga yake yamrudia, maroho zake zimrudia, rejesha, rejesha, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio inamrudia, inamrudia, inarudi. Sato bado nasikia, bado ninasikia, bado ninasikia. Lisa, Lisa, bado ninasikia hiyo ya kwamba Mungu amejua leo umekuja maombi, si ati ajui, amejua, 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 amejikita, amejiweka tayari, lakini ninasema Mungu wa Israeli, yule Mungu, yule Mungu, Mungu wa Eliya atakupa upofu, Mungu wa Daudi atapiga Goliathi, huyo aliyesimama, huyo aliyesimama, hilo jiwe la maombi litampiga, hilo jiwe la maombi litampiga, litampiga. Ninarejesha upanga wake, namukata mwenyewe, upanga wake unamukata mwenyewe, upanga wake utamukata mwenyewe, upanga wake unakata mwenyewe, upanga wake. Kama upanga wa Goliathi Daudi aliuinua ukamukata mwenyewe, ndivyo ninasema aliyebadilika Goliathi kwako utamukata na upanga wake mwenyewe, utamupaka, utamukata na upanga wake mwenyewe. Hata kama uliendewa kwa uchawi, huo uchawi aliyokufanyia unamfunga mwenyewe. Kama uliendewa kwa amezwa na mapepo yake, amezwa na madhabahu zake, amezwa na nyoka wake, amezwa na nyoka wake, amezwa na nyoka wake, amezwa na nyoka wake. Msukume kwa hiyo nyoka, msukume kwa hiyo nyoka wake, sukuma kwa hiyo nyoka wake, sukuma kwa uchawi wake, sukuma kwa wake, sukuma kwa chupa yake, aingie mwenyewe, aingie mwenyewe. Huyo nyoka atamtafuta mwenyewe. Tena akamrushia roho ya ukame, atamtafuta mwenyewe nyoka, ukame utamrudishia.
Yes.
Vifungo vitamrudia.
Kwa jina la Yesu.
Eh. Naongea na mtu hapa aliyekuinulia roho ya shida, aliyekuinulia maagano ya shida, aliyekuinulia madhabahu ya shida, aliyekuinulia madhabahu ya vifungo.
Yes.
Ninatuma kamba kubwa ikafunge familia yake yote. Ninatuma kamba kubwa ikafunge familia yake.
Itakufunga mwenyewe. Atakuja kukutafuta kwa sababu anajua vitu vyake vimemrudia. Atajua ni wewe umeregesha. Atajua ni wewe umeregesha. Atakutafuta hata kuona. Nakwambia atakutafuta. Lakini Orika mosata.
Tamaa mbele ya watu.
Sitakubali unyanyaswe ili hali unamtafuta Mungu kwa bidii. Sitakubali ufungwe ili hali unamtafuta Mungu kwa bidii. Hata neno la leo limesema tumepewa mamlaka ya kuwakomboa watu, tumepewa mamlaka ya kuombea watu. Hata wewe ninakuombea, wewe uliyefungwa, wewe ninakuombea, wewe uliyerogwa, wewe ninakuombea, uliyefungwa na madhabahu, uliyefungwa na maagano, ninasema mwanangu, hata wewe ninakuombea, huyo maroho ya kuachilia, hayo mapepo ya kuachilia, madhabahu zikuachilia, maroho ya kuachilia, majini ya kuachilia, bahari kuachilia, mizimu kuachilia, uachiliwe, achiliwa
Katika jina la Yesu. Funguliwe hata anga yako ya maombi. Funguliwa hata upande wako kutafuta kazi. Funguliwa hata upande wa kipato chako. Funguliwa kila njia zako. Katika jina la Yesu.
Yesu uko mahali hapa. Uko mahali hapa. Nakuona Baba. Nakuona ukitawala mahali hapa. Nakuona ukitawala mahali hapa. Nakuona ukitawala mahali hapa. Nakuona ukitawala. Nakuona ukitawala. Nakuona ukitawala. Nakuona ukitawala. Tawala Yesu. Tawala watoto wako. Uwafungue wote walio chini, waliosimama, waliofungwa. Endelea kuwafungua. Oh Yesu. Shuka chini. Oh Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Yesu. Hiyo mikono inahitaji baraka. Hiyo mikono inahitaji kufunguliwa. Kila kitu kwako kile matumaini yako yaliyoenda urudishiwe sahihi. Pokea. Pokea vitu zako. Nyumba yako. Pokea. Pokea. Vitu vyote vilivyokuwa vimechukuliwa na mchawi na mganga, zilizokuwa zimewekwa katika madhabahu za nguvu za giza, saa hizi unarejeshewa. Pokea kwa imani. Baki hivyo hivyo. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wape Yesu vitu vyao vyote, wakaone mabadiliko kuanzia sasa, kuanzia leo. Yesu. Yes. Amani yako irudi, maombi yako yarudi, huduma yako irudi, kila kitu chako kikurudie kwa jina la Yesu. Rejeshewa kipawa chako, rejeshewa mahubiri yako, rejeshewa uongozi wako, kusikizwa kwako. Oh, naonyeshwa hata kuna nyota zingine zilikuwa zinafaa viwe viongozi leo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Shuka chini Baba uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe. Shuka chini, nanyenyekea.
Regesha ile ile. Wacha kunichanganya.
Oh Yesu. Shuka chini Baba.
Nyenyekea, uinuliwe Baba.
Tiririka katika miili yao, ikawe damu ya msaada kama nyumba zao, kwa kazi zao, kwa ndoa zao, kwa watoto wao, kwa kila maombi, kwa huduma. Bwana, damu yako ina nguvu, imeshinda damu zote. Tunahitaji hiyo damu, tunahitaji hiyo damu. Inawatoka kwa damu yako Baba, inawatoka kwa damu yako Baba. Waliobandikwa katika mambo ya kukataliwa, watoka kwa damu yako akiwa waombea katika jina la Yesu. Ikawape nguvu hiyo damu, iwape ushindi hiyo damu. Oh Yesu Baba, kama kuna damu zilizochinjwa kwa maagano Baba, hiyo damu ya Yesu, oh lisata, damu ya Yesu tu. Asante Yesu. Uzima na ulinzi na mafanikio katika maisha yao. Walio juu wote wakafunguliwe katika jina la Yesu. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sote Yesu tumeomba tukiwa tumeunganika katika mlima huu wa Yerusalemu ambao tumepanda juu Baba, tuko kileleni tukiongea na wewe, wacha ukatubariki na kutufungua na kupata neema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sote tumeomba na hata kuamini. Wainueni walio chini wote, wao ambao wametulia wewe, akakutulize tu wewe, akakuondolea hizo vita. Pangeni hizo vitu mwaweke kwa viti. Mungu akukomboe, Mungu akupiganie. Haina ambayo itamshinda Yesu. Tafuta nafasi ukae. Wainueni tu hao. Wainueni hao. Angalia. Mungu akusaidie mama na kukomboe, akupe amani katika moyo wako. Wewe kamata hiyo roho iliyokuvamia, kamata hiyo roho madhabahu zote za majini. Baba, ninateka nyara kila mzimu uliomuita katika jina lake. Ninaharibu kila nguvu zote za giza, ninakamata hayo maroho yote, ninakamata yote kuanzia kichwa chake hadi kwa miguu yake. Ninaitoa hilo jipepo lililokuvamia, ninatoa hilo jipepo lililokuvamia, ninalitoa. Wafungueni hao wengine. Mungu ametenda, ametenda. Huko kwingine sasa huko ni kujipanga. Yesu,